Kuna stori tamu sana juu ya jamaa aliyeponzwa na tamaa. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho kuweza kujua kipi ambacho kilitokea kwa daktari huyu ambaye alikuwa anaitwa Shan kutoka pale Marekani. Jamaa alipata mgonjwa ambaye alikuwa ni mzee, hali yake ilikuwa mbaya sana na alikuwa anaelekea kupoteza maisha. Wakati wanaendelea kumpatia matibabu, Shan akaangalia mkono wa yule mzee akaona kuna saa ya gharama kweli kweli, akasema huyu mzee bwana hawezi kupoteza maisha alafu ana saa ya gharama kiasi hiki, ngoja niichukue. Wakati anataka kumvua tu ile saa, yule mzee akashtuka, alafu akamwambia Shan asante, alafu akarudi tena usingizini kama vile mtu ambaye amezidiwa zaidi. Shan akasema okay, huyu mzee anaenda kukata moto, sasa ni muda wangu wa kutimiza kile ambacho nilikuwa nakitaka. Basi akamvua yule mzee ile saa, alafu akaingia ofisini kwake akaivaa, akaona yes, unyama ndo huu. Lakini cha kushangaza ni kwamba baada ya kuvaa ile saa